Kipindi bado ni kipindi cha maombolezo. Sema kwamba kwa kweli sisi kama kanisa tuliguswa mno na kifo cha hayati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Baada ya kupokea taarifa hizi, kwa kweli tuliumia na tulikuwa na mambo mengi ambayo tuliyawaza, hasa vile tulivyoona utumishi wake vile ulivyokuwa, kuwa kiongozi ambaye katika kila jambo alimtanguliza Mungu. Nasema ni wakati wa Bwana na ni kusudi la Bwana na hakika yake ameitimiza. Hali hiyo basi tunazidi kutiana moyo na kusema yeye anayechukua huzuni na anayechukua masikitiko yetu, hata hili atalibeba na atatufanya tufike mahali ambapo kwamba tutashinda. Samia Suluhu Hassan amebeba jukumu kubwa kiasi ambacho kama kanisa toa ushauri wetu kwamba aweze kuyaenzi yale ambaye memlisi. Kwanza hali ya kiongozi wetu tuliye naye sasa ni mama, na wengi na hasa wanaume tuna imani hii kwamba mwanamke hawezi, lakini naamini ya kwamba mwanamke pia anaweza. Ni mama, lakini Mungu atakuwa pamoja naye.
Msiba wa rais amepokea kwa masikitiko makubwa kama kanisa la Anglikana hapa Kahama, kwa sababu Jumapili ya tarehe 21 ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tumepanga kufanya maadhimisho ya kina mama, sherehe kubwa, na tulikuwa tumepanga kuwa na maandamano, lakini baada ya kupata msiba huo hatukuweza kufanya. Baada ya kupata rais mteukiano, rais wetu kwamba anahitaji kama alivyosema, kauli yake bado ni ile ile kwamba anahitaji kuona kazi zikifanyika. Kwa hiyo tunawahamasisha waumini na wananchi kwa ujumla wa Kahama waendelee kupiga kazi.